Mwanafunzi mmoja wa kiume anayesoma darasa la sita shule ambayo haijatajwa kutoka kaunti ya Garissa huko nchini Kenya amezua kasheshe baada ya kumshambulia mwalimu wake kwa kisu mara baada ya kuulizwa kwa nini amekuwa mtoro. Kwa mujibu wa televisheni ya Citizen ya Kenya, inadaiwa baada ya mwalimu wake kumuuliza hivyo huku akiongea kwa msisitizo uliozuka mzozano. Baadaye mwanafunzi aliondoka darasani na kurejea akiwa na kisu ambacho alikitumia kumchoma mwalimu huyo sikioni. Baada ya tukio hilo, inataarifiwa kwamba mwalimu huyo mwanamke alijeruhiwa vibaya na kukaribia kupoteza uwezo wake wa kusikia. Sasa lakini pia ni kwamba akizungumza na wazazi kamishna wa polisi wa kaunti hiyo Boaz Cherutich ameonya wanafunzi kutowashambulia walimu shuleni, akisema watakapopatikana na hatia watakabiliwa na mkono wa sheria. Aidha, amewataka wazazi na walimu kushirikiana ili kupunguza matukio ya utovu wa nidhamu wawapo shuleni. Cherutich pia alisema kuna wakuu wa shule kadhaa katika eneo hilo wameomba kuhamishwa kufuatia vitisho kutoka kwa wanafunzi wao kila wanapojaribu kuwarekebisha. Sasa hii imetokea huko Kenya. Inaonekana kwamba hawa watoto hawahitaji shule na inaonekana wanafunzi wanapojaribu kwamba kuelekezwa kwamba mambo ambayo hawapaswi kufanya na walipo wafanye, inakuwa inainua hasira dhidi ya walimu ambao wanakuwa ni wakosoaji kwa watoto hao wanafunzi. Tafadhali sana dondosha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na comment na kuwaombea walimu haswa wanapokuwa mashuleni, kwa sababu hao ni wazazi ambao wanawalea watoto mpaka inafikia hatua ya kuajiliwa. Lakini pia serikali zetu za Afrika zijitahidi kuboresha mishahara kwa walimu, kwa sababu ndio hao wanatengeneza msingi bora na ndio huko tunakotokea kama sisi waandishi wa habari, lakini pia marais, mawaziri na wengine wengi. Tafadhali sana usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kudondosha komenti yako kusema kwamba Mungu akumbuke walimu. Asante sana.